Hili swala la Mariam Said nakumbuka nimeliona hili swala, lakini bahati mbaya kumbukumbu zake sinazo kamili sasa hivi. Limefika katika ofisi yangu. Tutatafuta maelezo ya kina juu ya jambo hili tukupatieni, kwa sababu limefika. Sema nachelewa kusema chochote kwa sababu silikumbuki vizuri, lakini nitakupatieni maelezo yake. Kuhusu hawa wanaotozwa 50,000 za usafi katika maduka, mimi nadhani kuna utaratibu kwamba maduka yalipie leseni, lakini maduka na nyumba za watu zilipie usafi. Hoja ni kwamba huo usafi wanaupata au hawaupati, lakini kama wanaupata tuwe tayari kuulipia. Sasa kama hoja ni kiwango, labda 50,000 ni nyingi, basi izungumzwe. Lakini tukitaka nchi iwe safi, tukitaka miji yetu iwe safi, lazima tulipe usafi, kwa sababu uchafu ule haujiondoi wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni swala la mjadala, lakini mtu kama una maduka matano, maana yake una haki ya kulipia kila duka usafi wake. Na kama mtu una nyumba tano, huwezi ukasema nalipia moja kwa sababu hizi nyingine zote zangu. Zote zinatengeneza uchafu ambao lazima uondolewe. Kwa hiyo hoja iwe labda kiwango, au hoja iwe kama ukishalipa hiyo kazi inafanyika au haifanyi. Maana unaweza ukalipa alafu huo uchafu wenyewe hauondolewe. Hiyo hoja. Ombi kukutana na waandishi ili nalikubali, tutatafuta wasaa inshallah tukutane. Kuhusu uchafu wa Mji Mkongwe, ukosefu wa vyoo, nilisema wakati ule tunataka kufanya mabadiliko makubwa hapa Mji Mkongwe, kwa sababu hii ndiyo sehemu ambayo tunasema ndio urithi wa nchi hii, heritage yetu iko pale. Sasa tulisema sasa hivi tunayatoa majengo kwa watu wenye uwezo wayatengeneze. Kwa nini tunasema wenye uwezo? Kwa sababu kuna ada mbili wanatakiwa walipe. Ada ya kwanza waseme kabla hatujawapa watatoa nini kwa serikali, na ya pili waweze kuwa na uwezo wa kuyatengeneza yasianguke kama kila siku tunavyosikia yanaanguka. Zile pesa zinazotangulizwa tutazitumia kuutengeneza Mji Mkongwe kwa ujumla wake, barabara zake, umeme wake, maji yake, njia zake, usafi wake. Tunaelekea huko. Tukishakusanya zile fedha, kutakuwa kuna project maalum ya ujenzi mpya wa Mji Mkongwe, na ndani yake tutaweka huduma kama hizi za vyoo na kadhalika. Tutaweka madebe yale ya kukusanyia taka ili watu wasitupe taka ovyo. Alimradi mpango upo, tunakusanya fedha kwa wale wanaotaka kuyatumia yale majengo. Na nataka nikwambieni, kuna watu wanatoa dola milioni 1 kukabidhiwa jengo moja, wengine wanatoa 500,000, wengine 700,000. Kwa hiyo fungu litapatikana la kuutengeneza Mji Mkongwe. Tunaomba subira tu, na watu wajue kwamba hatufanyi haya kumnyang'anya mtu, tunafanya haya kuutengeneza Mji Mkongwe uweze kuwepo miaka 100 ijayo. Tusipofanya hivyo, majengo mengi yataanguka, yako katika hali mbaya. Na wale wote ambao wana maduka, narudia kuwaambia, tukitengeneza, maana yake priority ya kwanza kurudi katika maduka yale watapewa wale waliokuwepo, sio watu wapya. Wasiwe na wasiwasi katika hilo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Swala la Mji Mkongwe nimeshalizungumzia mara kadhaa, na nia yetu kama serikali ni njema, hatutaki kumdhulumu mtu. Tunachotaka ni mji ule upendeze, uwe mzuri, majengo yawe imara, yaweze kudumu kwa kipindi kirefu kijacho. Ombi kuhusu hii barabara ya hapa, umesema kwamba marais wote ilikuwa wazi na nini, lakini wakati unabadilika, na mimi sio mtaalamu wa usalama, ni vigumu sana kumwingilia mtu katika kazi yake, lakini tutawaambia wahusika kama hakuna athari itafunguliwa, kama ipo athari tunaomba tukubali, maana mpaka imefungwa kulikuwa kuna sababu. Yaani mtu hakuamka tu akasema tufunge leo hapa. Hata ulinzi waliokuwa wanalindwa watu zamani na sasa hivi tofauti, kutokana na kiwango chenyewe cha threat kilichokuwepo. Sasa mimi daktari siko katika mambo haya, nikiingilia nitakuwa naingilia kazi za watu, lakini tumesikia na mimi kwa mtazamo wangu kufungua barabara moja hii kwamba ndio itamaliza tatizo lote sijui, lakini tumepokea. Kuhusu meli ya ukombozi, Watu hawajalipwa mpaka leo, tumelipokea hilo, tutaangalia. Lakini umesema jambo moja hapa ambalo na mimi linanifanya nitafakari. Chombo kinatoka kwenda kutengenezwa, ndani yake kuna watu 26. Hatuoni kama hilo ni kosa? Maana ilikuwa tu wewe unakusanya watu, tunaendeni tu, serikali italipa. Sasa kwa sababu limeshatokea, wajibu upo. Lakini mambo kama haya ndio yaliyofanya mashirika yetu yote yafeli. Maana hujali kuhusu gharama kwa sababu hutoi wewe. Vitu vinavyofanya mashirika ya serikali yasifanikiwe ni maamuzi kama haya. Sio kwamba chombo kiko kazini, kinaondoka kwenda kutengenezwa, unaingiza watu 26 wakafanya nini? Sasa kwa sababu ishatokea na haki ya mtu ni haki, hili tutalitizama tuweze kulimaliza. Na kuhusu huyu mhusika uliomzungumzia aliyepata ajali, tunaomba tu wape wasaidizi wangu details zake, haki yake ya kiinua mgongo, ya pensheni, maadamu ni haki yake, tutamtafutia aweze kupata. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema nawashukuru sana, mmenipa moyo sana. Kila mwezi mnakuja na mnauliza maswali mazuri. Ni mategemeo yangu kwamba mikutano yetu hii itatoa maelezo kwa wananchi kuhusu mambo mengi tunayoyazungumza hapa. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Tunakushukuru.